Karibu sana kwenye Kurusumu TV. Leo nakuletea habari za mitaa mbalimbali. Nimezunguka mitaa mbalimbali huko nikuletee wewe habari za kusisimua, habari za kufurahisha. Leo tuende kwanza kwenye 40 ya kumtoa mtoto. Mtoto si akizaliwa anakaa siku 40, alafu anatolewa nje kwa sherehe. Twende basi kwenye huu mtaa. Hapo ndo anaingia. Hao waliotangulia mbele ni wapambe. Kusikia wapambe au wasindikizaji tuseme wapambe hivyo hivyo. Wanaonekana ni marafiki walioshibana, family friend. Na kama unavyojua unapewa wa kufanana naye. Umeona wapambe? Wapambe pambe. Hao ni wapambe. Sharti la wapambe lazima wawe wamechangamka kunogesha shughuli. Na hao wa nyuma sasa ndio wenye mtoto ambao wanamtoa mtoto siku ameshatimiza siku 40 baada ya kuzaliwa, anatolewa nje ili watu wamuone wambariki. Hey, wapambe wamechangamka jamani. Na ndio inapotakiwa shughuli lazima wapambe wachangamke, inanoga. Safi. Haya ni wapambe. Sasa njoo tuone kwanza wenye shughuli wenyewe. Shughuli imepata. Imepata wenye shughuli, na wenye shughuli ndio hao. Lakini mwanaume anaonekana kama yuko kururu, sio vitu vyake. Wale walipata ya kufanana, lakini hao wanaonekana unahisi atamwangusha? Hawezi kumwangusha mtoto wake. Kama ame ujauzito miezi 9 akamzaa, hawezi kumdhuru. Tulia. I say, shughuli pambe, shughuli pambe.